Nukta ya pili nitaiweka pembeni kwanza barzanji, nitarudi na hii Sharhu Al-Kabair. Al-Kabair ni kitabu cha al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye amesherehesha Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Sasa humu ndani yametajwa madhambi makubwa, madhambi makubwa yametajwa katika kitabu hiki. Al-Imam Adh-Dhahabi amekusanya baadhi ya madhambi makubwa akayataja mpaka alipofika al-kabiratu al-thalathun, dhambi kubwa la 30. Akasema al-kadhibu fi ghalibi aqwalihi, ni kusema uongo katika kauli zake nyingi. Yani mtu anapozungumza sana kauli zake nyingi awe muongo, ni katika madhambi makubwa kusema uongo. Kisha akanukuu baadhi ya aya katika Qur'ani. Aya ya kwanza ni katika sura Ad-Dhariyat aya nambari 10. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutila al-kharrasun, wamelaaniwa waongo. Al-kharrasun al-kadhabun, wamelaaniwa waongo. Kuonesha ubaya wa hii dhambi kiasi ambacho mtu anapokuwa mwongo inakuwa ni sababu ya kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akanukuu aya nyingine katika sura Ghafir aya nambari 28, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, hakika ya Allah, la yahdi, hamuongozi, man huwa musrifun, yule mwenye kufanya israf, kadhab, alikuwa mtu mwenye sifa hizi akawa ni musrif, mwenye kufanya israf. Kadhalika pia huyu Allah muongozi. Kadhalika pia yule ambaye ni kadhab, ana sifa ya kuwa ni mwongo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuongozi mtu. Kuonyesha kwamba ni katika madhambi makubwa sana, bali dhambi ya uongo inapelekea katika uovu na inapelekea katika moto. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alaykum bis-sidq, na kuhusieni kushikamana na ukweli, fa inna as-sidqa yahdi ila albirr, kwa sababu ukweli unaongoza watu katika pepo, katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema unaongoza watu katika pepo. Wama yazalu rajul, na hato acha mtu yasduku, akisema ukweli, wayataharra sidqa, na ataendelea kujipamba na kuwa na pupa ya kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mtu huyo ataandikwa mbele ya Allah kwamba huyu ni mkweli, kwa vile anapojibidiisha na kujipamba na ukweli. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, anasema na hakika ya uongo unaongoza katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika ya uovu unaongoza katika moto. Wama yazalu ar-rajulu yakdhibu, na hatoacha mtu kuwa anasema uongo. Wayataharra al-kadhiba, na ataendelea kujipamba na kuendelea na uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka mtu huyu ataandikwa mbele ya Allah kwamba huyu hili ni jitu ongo. Allah atamwandika hivyo kwa sababu amedumu mno katika uongo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayatul munafiqi thalatha, alama za mnafiki ni tatu. Wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim, hata kama atafunga atasali na atadai kwamba yeye ni Muislamu. Idha hadatha kadhaba, alama ya kwanza akizungumza asema uongo, ikatajwa kweli katika alama za mnafiki.
Na ile iliyotaja kwamba arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisa, arba'u, mambo manne, man kunna fihi, ambayo mambo yatakayokuwa mtu ndani yake, kana munafiqan khalisa, mtu huyo atakuwa ni munafiki khalis kabisa. Waman kanat fihi khaslatun, na yule ambaye ndani yake kutakuwepo jambo moja, minhunna, katika hayo, kana fihi khaslatun minan nifaq, atakuwa mtu huyo ndani yake kuna punje au kuna sehemu ya unafiki, kuna kitu katika unafiki, hatta yadaaha, mpaka atakapoliacha jambo hilo. Mtume akasema idha atumina khana, anapoaminiwa anafanya khiana. Idha haddatha kadhaba, na anapozungumza anasema uongo. Na Mtume akaendelea kuyataja mambo mengine katika mambo haya. Ahadithi ziko nyingi sana katika hili, na hakuna haja ya kuzisoma hadithi nyingi sana. Kila Muislamu anajua kwamba uongo ni dhambi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, je, muumini anaweza akaiba? Sema ndiyo, muumini anaweza akaiba, anaweza akapitiwa akaiba. Je, muumini anaweza akazini? Sema ndiyo, muumini anaweza akazini, anaweza akapitiwa kazini. Mtume alipoulizwa, je, muumini anaweza akasema uongo? Mtume akasema la, almu'minu la yakdhib, muumini hasemi uongo. Hilo Mtume alilikataa, kuonyesha kwamba uongo ni katika madhambi mabaya sana. Cha ajabu, katika kitabu ambacho watu wanaambiwa kwamba anasifiwa Mtume Barzanji, anasifiwa Mtume Sharaful Anami, kuna uongo umeandikwa katika kitabu hiki. Uongo wazi wazi umeandikwa katika Barzanji, katika ukurasa nambari 19 katika Barzanji anasema hivi, tasoma haya maelezo yote hakuna ule kufanyia tarjama. Arada Allahu azza wa jalla dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amara Jibrila an yaqbida tinatahu min makani qabrihi alkarim faqabadaha thumma tafa biha jannati an-na'im wa ghamasaha fi anhari at-tasnim wa aqbala biha bayna yaday Allah al-'ali al-'azim wa laha 'araqun yasil فخلق الله من ذلك العرق نور كل نبي جليل فجميع الأنبياء خلقوا من نور محمد صلى الله عليه وسلم. Kuanzia juu kabisa ukurasa huu, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, kuna maelezo haya, mistari 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Arada Allahu azza wa jalla, alitaka Allah mshindi aliyetukuka, dhuhura khalqihi, dhuhura khairi khalqihi, kumdhihirisha mbora wa viumbe wake. Allah alitaka kumdhihirisha, yani kumleta mbora wa viumbe vyake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallallahu, Allah alitaka Muhammad alete ulimwenguni, akataka amlete mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hivi, amara Jibrila, alimwamrisha Jibril an yaqbida tinatahu, achukue udongo wake wa kuumbiwa Muhammad, min makani qabrihi alkarim, katika sehemu ya kaburi lake. Yani pale Muhammad alipozikwa, udongo wa kuumbiwa Muhammad alimwamrisha Jibril ukachukuliwa pale pale alipozikwa. Kwa hiyo kwenye kaburi la mtume pale Barzanji nasema ndipo udongo wa mtume ulipochukuliwa. Wa hadha kadhib, na huu ni uongo wa kwanza. Uongo. Kadhibun lahu qurun, ni uongo wenye pembe, umeota mapembe kwa uongo. Anasema hivi, faqabadaha Jibril akauchukua ule udongo, thumma tafa biha jannati naim, kisha akazunguka nao katika pepo, akazunguka nao ule udongo. Waghamasaha fi anhari tasnim, na kauingiza katika mto, kuingiza katika mto ule udongo wa Muhammad. Wa aqbala biha baina yaday llahi, na akaenda nao ule udongo mpaka mbele ya Allah al-ali al-azim. Walaha araqun, na ule udongo unachuruzika maji. Sio udongo wenyewe, ule udongo si umepitishwa katika mto.
Unachuruzika maji, yasilu, yale maji yanachuruzika. Fakhalaqa Allahu min dhalika al-araq, Allah akaumba kupitia lile jasho. Araq ni jasho, lile jasho la ule udongo linalochuruzika lile, Allah akaumba kupitia lile jasho nura kulli nabiyyin jalil, nuru ya kila nabii mtukufu Allah ameiumba kupitia jasho la udongo wa kuumbiwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha kadhib, huu ni uongo, na huu ni uongo. Anaendelea kusema Mwalimu Barzanji, fajami'ul anbiya'i, basi manabii wote unaowajua wewe, manabii wote khuliqu min nuri Muhammadin, wameumbwa kupitia nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manabii wote wameumbwa kupitia nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni Barzanji. Wasije wakasema hivyo vitabu vyenu hivyo ndio mnasoma hivyo. Ni kitabu ambacho kila maulidi lazima kisomwe. Barzanji hiki hapa niko nacho hapa. Huu ni uongo. Sasa ikiwa kitabu kina shirki, kitabu kina uongo, halafu wewe unaambiwa achana na maulidi, wewe uelewe, kila mwaka wewe uko kwenye maulidi. Hiki ni kitabu cha Barzanji. Shida ni kwamba watu wanasomewa hawajui wanasomewa nini. Hiki ni Kiarabu na yeye ni Mzalamu. Sasa mambo hayaendani, lugha tofauti, lugha gongana. Kwa hiyo kinachobakia yeye ni kwenda na biti tu. Ikisomwa tu basi yeye anakwenda na lile biti linalosomwa, basi haelewi kinachosomwa. Haya ni matatizo. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo Waislamu wanatakiwa wachukue tahadhari. Tayeb, katika hii Barzanji ukurasa nambari 21, Sharhul Anam, ukurasa nambari 21, wanasema hivi: awwalu shahrin min shuhuri amliha ataha fil manami Adam wa a'lamaha annaha hamalat bi ajalli alalam. Ash-shahru thani ataha fil manami Idrisu wa akhbaraha bi fakhri Muhammadin wa qadrihi an-nafis. Ash-shahru thalith ataha fil manami Nuh wa qala laha innaki qad hamalti bi sahibi an-nasr wal futuhi. الشهر الرابع أتاها في المنام إبراهيم الخليل وذكر لها فضل محمد ومحله الجليل. الشهر الخامس أتاها في المنام إسماعيل وبشرها أن ابنها صاحب المهابة والتبجيل. الشهر السادس mpaka miezi 12 inaendelea ibada. Wanasema hivi, ama Amina bintu man? Bintu Wahab ndio mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema katika habari za nje, awwalu shahri, mwezi wa kwanza, min shuhuri hamliha, katika miezi ya ujauzito wake huyo Amina bintu Wahab, mwezi wa kwanza tu katika miezi ya ujauzito wake. Wengine wakata kichefuchefu, yeye kwake yalimtokea haya. Ataha fil manami Adam, alimjia yeye katika usingizi Adam, ya Nabii Adam alimjia mama yake Amina, mama yake Muhammad ambaye Amina binti Wahab, alimjia katika usingizi. Wa alamaha, na akamfahamisha annaha hamalat bi ajalli alalam, ya kwamba yeye amebeba kitu kitukufu mno kuliko ulimwengu wote. Ashahru thani, mwezi wa pili wa ujauzito wake, sawa eh? Ataha fil manami Idrisu, alijua yeye katika usingizi, alimjia yeye katika usingizi Idrisa. Wa akhbaraha bi fakhri Muhammadin, na akampa habari ya ufahari wa Muhammad wa qadrihi nafis, na nafasi yake iliyokuwa tukufu. Ashahru thalith, mwezi wa tatu, ataha fil manami Nuhu, alimjia yeye katika usingizi Nabii Nuhu.
Waqala laha, na akamwambia innaki qad hamalti bisahibi an-nasri wal futuhi, wewe umembeba katika ujauzito wako mtu mwenye nusura na mwenye kuleta ushindi. Ashahru rabi ataha fil manami Ibrahim, mwezi wa nne alimjia katika usingizi Ibrahim al-Khalil. Wa dhakara laha, na akamtajia fadla Muhammadin, ubora wa Muhammad, wa mahallahu jalil, na mahali yake au nafasi yake ilikuwa tukufu. Ashahru al-khamis ataha fil manami Ismailu, na mwezi wa tano alimjia yeye katika usingizi Ismail. Wa basharaha, na akampa bishara anna binaha sahibul mahabati wa tabjil. Na maelezo yanaendelea. Ashahru sadis ataha fil manami Musa, na akamwambia alimwambia. Ashahru sabi ataha fil manami Daud, na akamwambia alimwambia. Anasema hapa ashahru thamin ataha fil manami Suleiman, Suleiman alimjia mwezi wa nane na akamwambia aliyemwambia. Ashahru tasiu ataha fil manami Isa, mwezi wa tisa Isa alimjia Muhammad akamwambia aliyemwambia. Tumefahamiana? Akamwambia aliyemwambia. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, si ndio ujauzito miezi 9 eh? Sio miezi 12. Kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, kila mwezi alikuwa anakuja nabii. Huu ni uongo. Hakuna yeyote katika wao watu wa maulid, shekhe yoyote anaweza kuthibitisha hili kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hakuna, hamna shekhe yoyote anakuthibitisha hili. Huu ni uongo, na Uislamu hauendi kwa uongo. Ndiyo maana tunawaambieni tushekeni na ile dini waliokuja nayo, aliyokuja nayo Mtume na maswahaba. Haya mengine ni matatizo, haya mengine ni matatizo tu. Hakuna Uislamu katika mambo haya, ni uongo, uongo, uongo. Sasa haya ni katika mambo yaliyopo katika kitabu hiki cha Barzanji. Aya, katika ukurasa nambari 78 na 79 mwanzoni, anasema hivi: hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya, hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya, alimuhudhuria mama yake, kwa maana alienda, alikuwepo, alimjia mama yake lailata maulidihi, siku ya kuzaliwa kwake. Asiya mke wa Firauni, siku anazaliwa Muhammad, Asiya ndo alikuwa kungwi, alihudhuria. Sawa? Asiya mke wa Firauni alihudhuria siku ambayo mama yake anamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amina bintu Wahab siku anajifungua, makungwi walikuwa ni hawa: Asiya bintu Muzahim ambaye ni mke wa Firauni, wa Maryam, na Maryam mama yake Isa, na yeye pia alihusika kwenye ukungwi, walikuwa wanamkunga eh? Wa Maryam fi niswatin min al-hadirati al-qudusiyya. Ni mnasema sallallahu Barzanji ilikuwa sisi wote au watoto ah? Allahu almusta'an alayhi. Msiwasomeshe watoto kwenye hivi vyuo, na kama wasoma huku mwambie mama yako, mimi sitaki kusoma huku, huku mimi nitaingizwa motoni huku, nadanganywa. Hivi mkweli siku aliyohudhuria ndio ilikuwa hivi? Maana watu wanalala kusoma. Wa Maryam fi niswatin min al-hadirati al-qudusiyya sallallahu, hawajui kinachosema. Uongo wa vipi huo bwana?
Allahu almusta'an alayhi. Tumefahamiana hapo? Wanasema akhadhaha al-makhadhu wa waladatuhu sallallahu alayhi wasallam nuran yatala la usanahu. Haya mambo mengine aya, utadanganywa wewe na barzanji mpaka utajiona wewe sasa ushakuwa mtoto tena, na miaka yote ulikuwa unapeleka mchele, wakija kubisha hodi basi una 2000 utawapa. Wanayokwenda kuyasema ni haya. Kama ulikuwa unadhani kwamba kikisoma kitabu hiki anasifiwa Mtume, ujue kwamba kikisoma kitabu hiki anashirikishwa Allah. Kikisoma kitabu hiki unasema uongo, ujue hilo. Hii ni nukta ya pili. Haya, nitamaliza ukurasa nambari 118 katika Barzanji, nambari 118. Wanasema hivi katika kitabu hiki cha Barzanji kinachosomwa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Jumatatu, Jumatatu ya kesho kutwa. Miaka mingine inawezekana ikasoma miaka mingine, siku nyingine, lakini kwa mwaka huu Jumatatu ndio maulidi. Kitabu hiki ukurasa nambari 118 anasema hivi: wa muhtamma hamlul hashimi Muhammadin, wa na pindi tamma ulipotimia au ilipotimia hamlul hashimi Muhammadi, ujauzito wa Hashimi, amenasibishwa na kabila na ukoo wake, Muhammadi ambaye ni Muhammad, ata ummahu fi talqi arba'u niswani, ata ummahu fi talqi, sawa, walimjia mama yake Muhammad fi talqi, katika uchungu, akiwa ndo ashapatwa na uchungu sasa, watakiwa watu wa kwenda kumsaidia kujifungua. Ata ummahu, walimjia mama yake fi talqi, katika uchungu, arba'u niswani, wanawake wanne, makungwi yao waingia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ni makungu kweli? Makungu na ndio wakunga sio makungu Ah, okay. Makungu kwa ajili ya ndoa, wakunga kuzalisha. Aya, pia nasema ni wakunga. Kwa walimjia wanawake wanne. Fathintani min huri aljinani tabaddata, anasema fathintani min huri aljinani tabaddata, wawili katika hao wanne min huri aljinani ni hurul aini, wale wanawake wa peponi walikuja siku hiyo na wao walihudhuria pale, wakamsaidia kujifungua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujifungua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Amina bintu Wahab siku hii alijiwa na wanawake wawili kutoka peponi, wa Asiya ma Maryam binti Imran, na Asiya mtoto wa na Asiya pamoja na Maryam mtoto wa Imran. Sawa eh? Anasema hunalika shadda talqu, hapo ndipo ule uchungu ulipoongezeka zaidi. Yaani muda wa kujifungua umeshakaribia, sasa ule uchungu anapiga piga miguu mtoto huyo. Kwa hawa sasa ndio wakunga. Haya mambo mmeyapata wapi? Iko wapi dalili katika Qur'ani na Sunna kwamba siku Amina bintu Wahab anajifungua alikuja Maryam mama yake Isa, alifufuka huko alipolala kaburini, akafufuliwa na Allah, akaja kumsaidia Amina kujifungua, kisha akaenda tena akalala. Asia kafariki kipindi hicho katika zama za Nabii Musa. Siku ya kuzaliwa Mtume alifufuka, akaenda akasaidia, kisha akarudi tena akafa tena. Na wanawake wa peponi wa hurun ain, hurul ain, na wao pia wakaletwa duniani. Hawa wawili hawatoshi, wanne wakaja pale kwa ajili ya kusaidia kujifungua Kumsaidia Amina bintu Wahab. Hii ndiyo Barzanji. Hii hapa ndiyo Barzanji. Maelewa? Akada. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa makini sana, wawe makini sana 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 na dini yao. Uislamu ndiyo dini pekee itakayokupeleka wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa salama. Usikubali kudanganywa baada ya kuwa wewe ushakuwa Muislamu. Yaani usikubali tena uongo. Si wakati wewe kudanganywa tena. Yatosha. Kama ulidanganywa basi yatosha. Lakini sasa si muda tena wa kudanganywa wewe. Wewe ni Muislamu, zinduka. Hii ni dini yako wewe. Usikubali kudanganywa ovyo. Na wala usikubali kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayekusaidia kumshirikisha Allah hata kama atakuwa ni ustadhi wako. Allah anakataza katika Qur'an, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah anamwambia mtume wake, wa in jahadaka, na ikiwa wazazi wako wawili, ikiwa wazazi wako wawili watakushinikiza wewe ala an tushrika bi, juu ya unishirikishe mimi kwa mambo ambayo huna elimu nayo, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako wawili, usiwatii wazazi wako wawili katika huo ushirikina. Fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa, nasuhubiana nao kwa wema. Sawa eh? Suhubiana nao duniani kwa wema, usiwatii wazazi wako katika ushirikina. Kwa hiyo hata kama atakuwa ni ustadhi wako au atakuwa ni mzazi wako, maadamu anakushinikiza ufanye kitu ambacho kuna ushirikina, utakiwi kumtii mzazi wako na shekhe wako katika hilo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muhadhara wetu wa leo. Tulikuwa tukifafanua kitabu au tukitafsiri yale ambayo watu wanasomewa lakini hawaambiwi tafsiri zake ni nini. Soma kila mwaka yasomwa tu, hawaambiwi tafsiri zake ni nini. Kwa hii ndio Barzanji, ndani yake kuna ushirikina, ndani yake kuna uongo. Barzanji. Sasa wewe ukiamua kuendelea kumshirikisha Allah, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, aangamie mwenye kuangamia kwa ubainifu, ushabainisha. Kwa ukiangamia umechagua mwenyewe upotevu. Wa yahya man hayya an bayyina, na asalimike mwenye kusalimika kwa ubainifu. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya pili katika kueleza kitabu hiki cha Barzanji. Kwa muda huu inshallah, watakaokuwa na maswali wanaruhusiwa kuuliza kupitia hadhara wetu huu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.